Jukumu la mwalimu na mwanafunzi ni lipi? Jukumu la mwalimu, mwanafunzi, mzazi.
Kwa mwanafunzi.
Jukumu la mwalimu kwa mwanafunzi.
Wake, yes.
Naam, mwalimu kama tunavyoelewa, mwalimu ni kioo. Kwa hiyo mwalimu mahali popote pale, iwe ni shuleni, iwe vyuoni, kitu cha kwanza kabisa ni kuwa kioo, kuwa kioo. Yale unayotaka mwanafunzi wako awe, ni lazima wewe uyaonyeshe. Haiwezekani kwamba mwalimu unataka mwanafunzi awe ni mwenye kujituma katika masomo wakati wewe hujitumi katika kuandaa masomo yako. Vivyo hivyo hata kwenye familia, haiwezekani mzazi akataka mtoto awe mtu wa aina fulani wakati yeye hayuko hivyo. Kwa hiyo mwalimu kwanza ana jukumu la kuwa kioo, lakini pia ana jukumu la kuwa ni dira. Dira. Tunatakiwa sisi walimu, kwa sababu tumepitia kule mashuleni, tumesikia kutoka kwa watu mbalimbali, walimu wetu. Sisi ni lazima tuwe watu wa kwanza kumtengeneza mwanafunzi kwa habari ya ndoto zake. Lazima tuwaonyeshe kwamba okay, ili uweze kufika mahali unatakiwa kuwa na ndoto.
Ndio.
Ni kitu kibaya sana unapokuwa na mwanafunzi shuleni mpaka kidato cha tatu, cha nne, unamuuliza, mwanangu, kijana wangu, umepanga kuwa nani? Unataka kuwa nani?
Hajui.
Hey, wako watu watakwambia, "Ise mwalimu, sijui mpaka dakika hii." Sasa unajiuliza, je, kwa nini hajajua mpaka kipindi hicho? Yamkini walimu ambao tuna dhamana ya kuwaongoza katika mustakabali wa maisha yao hatujafanya sehemu yetu sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mwalimu ni lazima awe kwanza kabisa anatamani kuona watu waliopewa dhamana kuwaelimisha wanafikia malengo yao.
Ndio, sawa sawa mwalimu, mwalimu Bartholomeo.
Naam.
Wewe pia tofauti na mwalimu, wewe ni mzazi, si ndio?
Ndio.
Sasa jukumu la mzazi kwa mwanawe, mwanafunzi yani, ni lipi?
Okay. Kwanza niseme ili elimu iweze kufika mahali inapotakiwa kuwa, kwenye ngazi ya shule kuna watu watatu wanahusika kwa viwango sawa, lakini kila mmoja atafanya sehemu yake. Watu hao ni mwalimu, ni mwanafunzi na mzazi.
Sasa. Sawa sawa.
Kuna msemo kwamba figa moja halifanya nini jamani? Haliwezi kuivisha chakula
Sufuria haiwezi kukaa.
Na sufuria halikai. There you are. Kwa hiyo yanatakiwa mafiga matatu.
Matatu.
Chungu pale kitakaa vizuri, sufuria litakaa vizuri na kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo mwalimu kwanza yeye nafasi yake kama nilivyotangulia kusema ni kumpatia yule mwanafunzi ujuzi, maarifa, lakini pia kuunda ufahamu wake wa namna anavyopashwa kuwa, nini anachohitaji.